Well, ladies and gentlemen, karibu sana hapa Wamunyinyi TV Kenya, na leo hii tuna record, tunapiga story na nina mgeni. Nina mgeni hapa, tutakuwa tunapiga story, tutakuwa tunapiga hii podcast, small podcast, sisi yetu si pana, si kubwa. Karibu bro.
Asante sana. Kwa majina naitwa Kennedy Wekesa.
Wekesa Muluya wa Bungoma ama Busia?
Yes, ya Muluya wa Bungoma, Bukusu original.
Wanajua wanasema Wabukusu ni watu wa ugali na ingoho, ni ukweli?
Yeah, hiyo.
Ulikula kuku mwisho lini?
Kuku, in fact hata jana nilikula kuku. Hiyo ndio mwisho wangu. Ugali ni lazima, na ugali mimi hata nikuje kwako alafu nitie useme bana, umepika ati mchele nini ya Wakikuyu. Ah, siwezi.
Mchele ni ya Wakikuyu?
Mpaka lazima ya nasikia mchele wa Wakikuyu akina minjini vitu kama hizo. Hizo mimi siwezi. Mpaka lazima nifanye aje mpaka nichomeke kwa mkono. Ugali.
Uchomeke kwa mkono na ugali.
Eh, ugali. Mpaka lazima nichomeke kwa mkono ndio sasa nijue siku yangu imeendaje, nimeshiba. Yeah, vitu kama hizo.
Tumeona hapa Kenya latest ambayo ina trend ni Raila amekufa. Raila ametoka kwenye siasa za Kenya.
Yes.
Kenyan politics, Raila ameenda. Unaona siasa itakuwa the same?
Yeah. Ah, see, okay. Kukufa kwa Raila yenyewe wanasema baba, kukufa kwa Raila pia imeleta changamoto kwa hii nchi kwa sababu alikuwa ni mtetezi wa kila kona. So saa hii sasa hatuwezi jua sasa vile baba ameenda, hatuwezi sasa ameappoint nani, but wacha tujaribu.
Wewe kama Gen Z, wewe kama Gen Z unaona utafuata Edwin Sifuna, Babu Owino, utafuata nani? Nani atasema utasikia?
Sisi Gen Z, Gen Z ni Gen Z, tutaenda tu mahali Babu Owino ako, tutamsupport, hapo ndo tutaenda. Kwa sababu hata baba angekuwa, mimi as a personal nilikuwa nyuma ya baba. Sasa baba yule ameenda, mahali baba ametuelekeza, amepeana mwelekeo wa ODM, huko ndio tutafuata. Mimi as a personal, sijasema sisi, as a personal, mimi ni die hard wa ODM, lazima paka nifate Edwin Sifuna ama Babu Owino, yule the flag bearer of ODM.
Wanasema
Yes.
So mmoja akienda kando, mwingine aende kando, utafuata nani?
Sasa okay, mimi ni die hard wa Sifuna because he's a Luhya. Sasa mimi Edwin Sifuna huyo, in fact hata ni Bukusu. Yeah, namfuata yeye. Hata wakisema tu wanagawanisha waende Edwin Sifuna huku, alafu Babu Owino huku, mimi nitafuata Edwin Sifuna mahali anaenda.
Sasa tumeona Raila ameenda na watu walilia sana. Watu wamelia sana. Kuna na mtu kama Rigathi Gachagua amekuwa ni mtu ambaye mtu kama Rigathi Gachagua amekuwa ni mtu ambaye pia anaongea sana kwenye Kenyan politics. Unaona kwamba atakuwa relevant bado?
Okay, kwa katiba unajua sasa Rigathi Gachagua yeye walimwimpeach, na kwa katiba nasikia okay, kama umeimpeachiwa hauna ile budi ya kuwania kiti. Sasa yeye anaweza support tu mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Lakini sasa ya mahali pia atasupport, lakini sasa pia wako na chama chao. Sasa sasa hivi tunasema imekuwa ni nini chama tatu. Tuseme wale wa UDA Kenya Kwanza, alafu kuje Gachagua pia ametoa yake, alafu na ODM. Yeah, sasa Gachagua, okay. In politics wakisema waungane Gachagua, the group of Gachagua alafu na ODM pamoja, alafu wa form nini party moja, hapo pia inaweza sumbua Kenya Kwanza. Yeah, lakini sasa wakisema ati Gachagua ako kivyake, ODM kivyake, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza watatupita tu katikati.
Ya ukweli.
Yeah.
Lakini ukikuja pamoja itakuwa ni chama moja kubwa.
Ya, wakikuja pamoja waseme ile timu ya Gachagua alafu na timu ya ODM wakina Edwin Sifuna, Babu Owino au wakiungana wote pamoja, then watoe mtu mmoja the flag bearer, then sisi kama wa ODM tutasupport. Yeah, lakini sasa wakisema ati Gachagua peke yake alafu ODM peke yake, automatically Kenya Kwanza itatupita katikati. Yeah, ndio 27.
Tumeona Kuna story ambayo tumekuwa tunaona huko social media. Vijana kwa nini vijana hawataki kuoa?
Okay. Saizi.
Wewe kwanza una mke?
Mimi mke sina. I'm single and searching.
You are single and searching.
Yes, single and searching. Single and searching. Lakini watoto niko nao. Yes, unajua tu Mluya lazima paka Mluya lazima Mimi kuna watoto wawili nje.
Uko na watoto wangapi nje?
Yeah.
Ni wako?
Ni wangu.
Umejuaje?
Hata okay. Hata watoto wangu wakisimama tu hapa ndani waangalie tu sura mzuri, utasema yenyewe. Hata hapa
Sura mbaya na roho safi.
Yeah, hata hapa wanasema hapa hakuna haja ya DNA.
Yay.
Wanasema huyu jamaa hata wangesema hata mimi naruka, wangesema tu tuende ndani. Hapa hakuna DNA.
Sasa unaona kuna jana kuna rafiki yangu fulani ambaye ni pastor amepatikana. Kuna jana kuna rafiki yangu fulani ambaye ni pastor na amepatikana na bibi yake amempata kwa kitanda yake matrimonial home. Matrimonial home.
Yes.
Na jirani, na bibi ya jirani.
Na bibi ya jirani.
What is happening? Wanaume nini mbaya? Like and there's a lady that was asking me.
Yes.
Wanaume, what do we want? Tunataka wanaume sisi tunataka nini?
Okay, you know, especially sisi Wabukusu. Wewe hata okay, wacha nikupatie kwa mfano. Sio kwa mfano kama like vile baba amekufa, si baba hajazaa mtoto hata nje. Si yako tuna wale wenye vile alioa mke, wenye alizaa wote ni hao. Lakini je, angekuwa ati ni Bukusu?
Angekuwa amezaa.
Wangeleta wangelia hata hapa hakuna ingekuwa shule. Karibu shule. Obvious, automatically. Automatically, okay.
So nini kabla tuende kwa yeye Waluya, nini inafanyika?
kama
Like what do men want? Kwa nini analeta kwa nini wewe personally umepatikana kwa situation kama hiyo?
Yeah, pia mimi nishapatikana kwa situation kama hiyo, lakini sasa
nini ilifanyika?
Okay, hiyo okay, situation kama hiyo, okay. Like mimi as a personal. Unajua sasa, yes, niko na mke lakini nikishatoka huko nje, I don't know, sijui ni show off ama sijui nini. Unajikuta hata Yeah, sijui ni shetani ama sijui ni show off ama sijui ati unataka okay, mi automatically ukikutana hivi na msichana unasema hiyo sasa kwa mfano kama Mbukusu mwenyewe.
Shetani.
Mbukusu wanasemanga lazima ufanyaje? Uoe mke wa pili ama wa tatu. Ndio sasa uitwe mwanaume. Hiyo ndo hata mababu zetu huko nyuma walifanya hivyo.
Sasa wewe utaoa wa pili ama watatu?
Sasa mimi automatically hapa hata nifikishe watatu.
Watatu.
Ni obvious, yeah. Hata tu kama bibi mwenye yako tu, hata kama ananisikiza, kama bibi mwenye yako mwenye ndaoa, kama unasikiza, automatically jua tu nitafanyaje, nitakuongeza mke. Hiyo tunayo sasa, siwezi danganya. Hiyo nakuongeza lazima.
So wewe mke mwenye utaleta wa kwanza, kabla mfanye kitu utamwambia, lakini ujue sijafika mwisho.
Sijafika mwisho.
Mwisho wangu ni Watatu.
watatu. Yeah. Huyo wa pili tu sasa nikileta wa pili wewe lalamika huyu. Alafu sasa nikileta watatu, wa pili alalamiki. Wewe si wa kwanza kulalamika watatu. Wewe ushalalamika wa pili, wacha wa pili pia alalamike. Alafu tena tukiendelea sana watatu alalamike wa nne. Hivyo. Yeah.
So nini inafanya Wabukusu wanazaa nje sana out of wedlock?
Okay, unajua Wabukusu kuzaa nje. I think hii kitu ilianza tu kwa mababu zetu. Yeah. Unajua wanasemanga yani ati ono hata obvious ukikutana, hata unaweza kukutana na mshosha ndasema si wewe unafanana kuka yako.
Tumesema ati babu yako alikuwa na wanawake wangapi?
Babu yangu alikuwa na wanawake wanne.
Eh?
Wanawake wanne. Alafu mimi inafaa sana nifikishe 5 kwa sababu sasa unajua babu yako, kwa sababu hata mimi hii jina yangu inaitwa Ken. Walinibandika juu ya babu wangu.
Babu yako alikuwa anaitwa Ken?
Alikuwa anaitwa Kennedy. Hivyo. Hii jina pia ilitoka kwa babu. Sasa unajua mpaka hiyo generation mpaka lazima itanifuata. Yeah.
Wewe ni mtoto namba ngapi?
Kwetu. Okay, kwetu mimi mtoto namba 3. Yeah. Namba 3.
Unataka kuwakilisha Kufikisha bibi wanne.
Nataka niwafikishe bibi wanne kwa sababu saa hii niko na watoto wawili na kila mtoto na mama yake. Yeah.
Sasa unajua
Yes.
venye unazungumza unakaa ni kama unafaa upewe Luhya Kingpin.
Uluya. Maybe kwa familia.
Wewe usimamie Waluhya kwa sababu naona umeshikilia values za Waluhya sana.
Okay. In fact saa hii, okay, nini nataka hata kwanza nikuwe chairman wa clan yangu.
But like utakuwa chama na clan ina mshahara?
Haina mshahara. Hiyo ni kunyorosha tu. Yeah.
Unanyorosha tu clan.
Kunyorosha tu clan.
Alafu sasa hapo ndio utakuwa unajichagulia mabibi, unasema unataka huyu unachukua.
Tuseme inakuwa hivi. Nataka unachukua kwa sababu hapo itakuwa unajua niko na kacheo. Sasa mwenye nataka nachukua tu. Yeah.
Sasa unaona la wewe unasema unataka kuwa na bibi watatu, lakini ukiangalia pia Gen Z na vijana hawataki kuoa. Unajua imekuwa ni swala tata sana.
Yes.
Hawataki kuoa. Ni majukumu, ni mfuko ama shida iko wapi?
Okay, anyway. Saa hii unajua si kama kitambo. Unajua kitambo saa hii kuna njaa. Na saa hii kuna ukame wa pesa. Sasa unajua saa hii unajua kama hauna pesa bibi ataenda. Na saa hii mabibi zote wasichana wote wanafuata mfuko. Kama hauna pesa bro, unakaa kando. So unaona kama saa hii nini, kama saa hii mzee wa 50 plus lakini anakupiga baridi na kasichana tu karika kako.
Anakutoka.
Anakutoka. Msichana anakutoka, anakugongea.
Anakugongea. Ah.
Kwanza wazee wanagonga mbaya sana.
Nilikuwa nimesahau kuuliza.
Yeah.
Uko na body count ya ngapi?
Okay, body count. Body count. Ay. But nimetrend. Yeah.
Ngapi? Namba, tupe namba, tupe namba. Watazamaji wanataka namba.
Okay, number. Number I think inaweza fikisha 50 plus. Yeah.
Yaani umelala na wasichana 50.
Hai, 50 plus. Mimi mwenyewe venye naona, venye najijua. Lakini hata wale wenye hata nilisahau hata sijui sasa siwezi hata count, lakini wenye mimi najua.
50.
Around 50. Kwa sababu unajua sasa wakati nikitoka shule, okay. I think ni 50 kwa sababu tangu tu niseme tu ati naanza sasa kulala na msichana. Ati sasa mara ya kwanza kuanzia hapo up to now I think watafika. I'm sure. I'm sure. Hiyo nayo sikudanganya. Hiyo ni sure.
Umelala na wasichana 50.
Yeah, hamsini.
Unatumianga mbinu gani kuwapata bana?
Okay, kuwapata.
Pia sisi vijana tupe tips, unatumia mbinu gani kupata wasichana?
Okay, sikupata ni kujituma bro. Unaona sasa hapo ndo nasema saa hii wasichana wa saa hii bora utafute kwa pesa nini, lakini sasa hiyo wakati nyuma wasichana wako wanatafuta ati pesa nini, so long as uongee na msichana muelewane, ataingia box. Alafu sasa unajua hiyo hii kazi yangu yenye nilikuwa na side hustle hiyo nilikuwa nafanya hiyo sasa, uko unakuja kama umati ya kupiga music.
Wewe kama DJ, oh, sasa unasema ma DJ wanawapata kuwapata.
Yes. Ah, ma DJ unaweza ukiwa DJ hata msichana mwenyewe anakuuliza tu. Wewe huwezi muuliza. I don't know, sijui yani sijui wanakuona, sijui yani wanadhani wewe ndio uliimba hiyo wimbo lakini na si wewe eh? Okay, ni kujaribu tu kuwa celeb. Sasa mimi wakati hiyo nilikuwa DJ nini in the year 2017, 2018 kuendelea hivyo tu. Ya, sasa kwa naenda madisco matanga nini nini, maharusi harusi, kucheza music. Hapo sasa naitwa DJ Ken. 254. Yeah, but sasa now naendelea, sijaacha. Hiyo pia ni kazi lakini sijaacha. Though ni wengi lakini tunapambana tu. Yeah.
Unajua DJ Ken 254.
Yeah, 254.
Sasa tuseme ni kuna kwa wasichana 50, si ndio?
Yeah.
Unajua wewe ni kama na Kuku Danger mko hivi.
Yeah, tunaendana.
Unajua kuna Yohana Mbatizaji, Yesu wa Tonga, wa huku, Yohana wa huku ako
Yohana wa huko. Si watu wa Yohana wa huko.
wa Nzoia huyo.
Wa Nzoia.
Ana wanawake 40 na watoto wengi.
Ako 40.
Sijui wanawake 40 watoto 200.
Sasa hapo ukipiga hesabu hapa yani kila bibi anazaa wanne watano hivi hivyo.
Unawezana na hiyo kazi?
Na hiyo siwezani. Kwa saa hii uchumi ya saa hii siwezi.
Hiyo ilipita hivyo, lakini sasa saa hii nikioa mke tunasukuma maisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu unajua sasa, okay, kuoa mke wa pili inaendananga venye mfuko inaenda.
Mhm.
Yeah. Venye maisha inaenda mzuri ni venye unaongeza bibi.
Mhm.
Venye maisha inaenda mzuri venye unaongeza.
Mhm.
Lakini sasa kama maisha inaenda mbaya, utaongeza bibi atakula nini? Hmm? It's not.
Na wewe labda kama Ken,
Yes.
Ni time gani ya maisha ama ni story gani ya maisha iliwahi kufanyikia in life ukaona uliona kama maisha imefika mwisho kabisa kabisa?
Yeah, kama maisha imefika mwisho,
Mm.
hata si mbali, wakati wa corona.
Mhm.
Unajua wakati hiyo, wakati wa corona, corona ilituzungusha.
Mhm. Mhm.
Yeah, hiyo wakati nilikuwa nafanya kwa club. So corona vile iliingia hivi pap,
Mhm.
baa zote zifungwe to make a social distance.
Mhm.
Yeah. Hapo ndo maisha ilinipiga. Tukafunga bar tukarudi nyumbani. Maisha ilinipiga mpaka nikafika mwisho. Hata tu mjengo paka mjengo tu pia unaenda na connection.
Mhm.
Wasema wewe unatoka wapi? Unajua unaweza toroka na simiti ama unaweza toroka na msumari. Mpaka lazima tujue unatoka wapi.
Mhm.
Na mimi vilikuwa vitu mzito mzito siwezangi. Hata mjengo tu nilikuwa siwezi, lakini ilibidi niende. Kwa sababu maisha ilikuwa imenifikisha mwisho.
Mhm. Kuna wakati tumekutana unabeba simiti. Ilikuwa ni time ya corona?
Ilikuwa wakati wa corona hapo hivyo.
Mhm.
Nilikuwa nafanya kwa hardware kwa sababu sina otherwise.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa nabeba simiti nini. Alafu na unajua kwa wanakulipa aje? Wanakulipa 100 shillings per day.
Mm.
So when you count per month you get 3000.
Mhm.
So 3000 uko na nyumba. So ilibidi nichukue nyumba ya 800.
Mhm.
Yeah. Kwa sababu maisha ni ngumu.
Mhm.
Yeah. Hapo ndo niliona nimefika mwisho na nikasema ah, hiyo ni kusurvive tu. Kaomba Mungu nini nini, vitu zikarudi sawa.
Na kabla ya corona kuna hii maisha, before high school, uko primary school, maisha ilikuwaje?
Okay. Nikiwa high school, okay, primary siku struggle sana.
Mhm.
Primary nilikuwa sawa kwa sababu primary nilikuwa na wazazi.
Mhm.
Yeah, lakini sasa nikakuja wakati nilifika form 1, mimi mzazi akaniacha.
Mhm. Mhm.
Tena nikakuja nikarudi tena nyuma kwa sababu mtu mwenye ananisupport hakuna.
Mhm.
Ilibidi sasa niende day school kwa sababu nilikuwa nimequalify kuenda kwa boarding school. Lakini sasa juu ya maisha ilibidi nirudi day school.
Mhm.
Na day school
Mhm.
mama yangu ana hustle, mzee ameenda.
Mhm.
Haya, ukuja nilikuwa naishi na nyanya yangu pia. Nyanya yangu pia akaenda same year.
Mm.
Nikapiga hesabu. Na ambapo mama yangu sasa ilibidi sasa, unajua sasa mama yangu mimi aliniacha, then akafanya aje, akaenda kwa boma ingine. Sasa unajua ikakuwa ngumu kumfuata.
Ngumu kumfuata. Mhm.
Unajua sasa huwezi enda mahali mama yako ameenda.
Ameoleka. Mhm.
Ameoleka, huwezi mfuata.
Mhm. Mhm.
Ibidi tu uishi na nyanya yako huku. Nyanya yangu tena akakuja akaniacha.
Mhm.
Nikabaki sasa free.
Mhm.
Inafaa sasa na niko form 1 in the year 2012.
Mhm. Mhm.
Niko form 1. Nika struggle na maisha, nika struggle na maisha, nikajaribu, lakini nikakuja by the time of 4 years nikamaliza form 4.
Mhm. Mhm.
Yeah, lakini sasa nilikuwa najaribu sasa day school, natoka shule nafanya nini? Kama weekend, hata weekend sikuwa naenda shule.
Mhm.
Nilikuwa sasa hapo najifunza laptop, naenda nacheza kwa muziki, wananipea kwa 200, 300. Hiyo kata hata ama ukupitishie.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu wewe ndio unataka, wewe ndio unawatafuta.
Mhm.
Alafu tena uende kama mjengo hivyo pole pole tu unapata kidogo. Hata in fact hata shule bado mpaka saa hii niko na arrears.
Hujaichukua certificate?
Sijawahi chukua za.
Hiyo ni miaka ngapi?
Up to now niko na arrears. Eh? Eh.
Hizi hii life ya disco matanga, kupiga disco matanga, disco vumbi, ilikuwaje?
Yes. Okay, life ya disco Vumbi, I think hiyo ni stage.
Mhm.
Unajua sasa inaendanga na time.
Mhm. Like before sasa tufika hapo kwa stage, like experience yake inakuwaje?
Ukiwa kwa yeah.
Like ni kama club venye sisi tunaenda club, tunaenda Quiver, tunaenda nini B club, ama experience ya vumbi koje?
Yeah.
Disco matanga. Mhm.
Okay, experience ya Vumbi. Kama sisi wenye tumeenda sasa kucheza hiyo disco kwa Vumbi hiyo ni disco matanga.
Mhm.
Sisi tunafurahia. Lakini wenye boma wanahuzunika.
Mhm.
Yeah. Sasa there is two different things.
Mhm.
Wa boma na sisi. Kwa sababu sisi kama hapo ukisikia tu mtu amekufa mahali fulani, unakimbia kuomba kazi.
Sasa inamaanisha huyu jamaa amefurahi vile mtu amekufa ama nini? Unaona?
Ni kama watu wa kuuza jeneza.
Ni kama watu wa kuuza jeneza. Mtu akifika tu unamkimbilia.
Unaenda hapo Wanamkimbilia.
Hiyo.
Yaani wanakanga kamochari hapo. Wanakanga tu kamochari hapo. Wakiona unatoka umehuzunika na kuambia tunauza jeneza.
Tunauza jeneza. Unaona? Sasa hapo unaweza sema ai, hawa watu wamefurahi ama nini? Unaona? Na hapana, na ni kazi ya kutafuta pia. Sasa wafanye aje? Yeah. Sasa hiyo ndo challenge. Okay, anyway, ndizo kama matanga mtafurahia, mtafurahia. Hata ingefanya hata wakati sisi tuko tunaenda, uko unasema ati tuache tuweke kanisa kwanza. Tupige kesha, ndo sasa watu wa muziki mfanye hichi mpige. Hata haikuwa tulikuwa tunapingana nao. Ya tunapingana zini matanga ni yetu.
Mna
Wanatuwestia time ya kucheza
ya kucheza muziki wana
Yani ni kama
Wanasema tunataka kanisa, nyinyi mnasema ah.
Hapana, hapana. Wala sasa unakuja sasa pastor sasa naye. Toka sasa kuna kwingine tukaenda. Inaitwa Mama Anje Kibugo kwa chini mwenyewe. Acha nikupee story kidogo tu. Tukaenda kuna mzee alikuwa amekufa hapo. Tukapeleka music, tukapeleka. Wa kanisa pia wakaleta. Sasa ikakuwa decided. Ukasema watu wa church ama watu wa music. Yes. Na waboma wakasema hapana. Sasa waboma pia wakagawana. Wakasema hapana, si tumeleta hii muziki na tumelipa. Inafaa watu wacheze muziki. Sasa tukagawana. Wakatupea kiwanja yetu, alafu pia pastor kiwanja yake. Nakwambia pastor alihubiri peke yake.
Ni usiku watu wanataka kukatika.
Hata pastor anataka kuhubiri. Nakwambia bro, pastor alibaki peke yake na mic. Sasa alikuwa anahubiria nani? Sisi tumesanya wote hata paka wa mama kanisa.
Wako huko.
Hey,
Na hiyo time unajua kitambo Gengetone zimekuja juzi. Kitambo ulikuwa unapiga rhythm watu wanakuja wana
Ulikuwa unapiga rhythm zile za Vybz Kartel, Conscience zile ndio zilikuwa zinawika sana. Yeah.
Na kwa nini muziki za disco matanga ziko na speed kubwa? Tiki, tiki, tiki. Naona zingine naziona TikTok pale ziko na, kwa nini mnaweka speed mingi?
Okay, hiyo speed mingi unajua sasa kunaendana. Unajua disco matanga ni different na club. You see disco matanga hiyo umeenda direct ku dance. Na disco matanga ukishacheza ngoma yenye iko slow, Watu wata dance, watakuangalia tu. In fact nao watasema bwana huyu umeleta wapi huyu? Lakini peleka ngoma mbio na beats juu. Watakatika mpaka asubuhi, hata utapata wewe kiwanja imefurika yote. Yeah. Lakini sasa so it's just a different a club na disco matanga. Lakini sasa saa hii unajua hata watu wa saa hii wamechoka na music. Saa hii is just a rumba. And because rumba ni ya kitambo, ni ya babu, lakini saa hii bado ina trend. Hii music inakujanga kwa mfano kama za saa hii zinakuja na zinaisha. Lakini ngoma za kitambo maybe kama okay, kama Kiluya tu, Kiluya itafurahisha Mluya mwenyewe. Sasa kila kabila na muziki yao Itawafurahisha wao.
Na muziki yake.
Lakini sasa tukienda kwa zile tu sasa music ile tu sasa ya general kwa world, hata I think ni rumba. Yeah, rumba na lingala hizo ndo za kitambo. Yeah, na bado zina trend mpaka saa hii. Mm. Hata saa hii nataka nikuwe best of rumba DJ, best of rumba music. Yeah, so I want to introduce that. Yes.
Nataka tukupigia rumba, muziki ya rumba.
Rumba tu ya rumba.
Muziki katoko.
Katoko, rumba kitoko. Yeah.
Yeah.
Kitoko.
Unaona sasa kati ya vitu ambavyo tunaona sasa hivi zinafanyika na vijana.
Yeah.
Unaona kwamba vijana siku hizi wanaogopa mimba kuliko ukimwi.
Yeah, unajua kwa mfano kama tuseme ukimwi. Unajua ukimwi saa hii watu hataogopi. Walikuwa wanaogopa kitambo huko. Ukimwi saa hii ni okay, ni ugonjwa tu, utameza madawa na una survive. Lakini mimba nayo, mimba unaweza kama kijana kama bado anaishi kwao na amepeana mimba. Huyu kijana kwao anategemewa, yaani huwa anategemea wazazi. Ukuje msichana pia anategemea wazazi. Sasa itakuwaje tena huyu kijana ati afanye aje? Alishe huyu msichana. Sasa inakuwa ngumu kidogo. Sasa paka lazima inapingana. Hizi vitu wakileta hii kupingana inaendanga paka kwa wazazi kwa wazazi. Yeah, wazazi wa msichana na wazazi wa kijana. Unaona inaanza kuleta ugomvi mpaka wanapelekana koti. Yeah. Hiyo kitu imefanyika. Pelekana koti, wanashtakiana nini. Hata unaweza kukuta kama Kama kwa kina msichana wako well off, unapata shamba imeenda kweli. Mko free?
Inakuwa ni shida.
Shida.
Inakuwa
Unapata shamba. And the worst thing sasa, kama nyinyi wote ni wanafunzi. Kama wazazi wenye wanaelewa, watawapiga tu viboko na wanaelewa. Lakini kama familia yenye haiwezi elewa, mpaka utaenda tu ndani uuze shamba kwa sababu umeharibia msichana
Ni maisha.
maisha yake.
Wewe ulipima status yako ya HIV ukimwi mwisho lini? Kuna watu najua hawapendi kupima. Wewe ulipima mwisho lini?
Mimi hata sikumbuki. Okay.
Sasa hii niko na kitu kwa bag yangu kwa gari. Unaweza pima?
Yeah. Sasa unajua huwezi nipima because hapana.
Kwa nini?
Mtu hapana. Sasa upime ufanye nini? Eh?
Ah, ujijue, ujijue, eh?
Hapana, hapana, hapana. Mtu mwenye anafana nipime kwa mfano kama nimepata msichana. Ndiye nakutana hapa nini anasema hapana. Siwezi kuamini, lazima mpaka nichukue hii kit nikupime. Hapo hapo ndo ndela. Lakini sasa utanipima aje?
Ah, ah, na ujijue.
Okay, yes, kujua okay, kujua okay.
Ujue hali yako.
Okay. Sasa unajua pia utajua. Eh? Hiyo tunafichanga.
So utaki nijue hali. Ah, okay.
Wewe pia unaweza jua, na sitaki ujue hali yangu.
So nikikupea wewe mwenyewe ujipime, unaweza jipima peke yako.
Eh? Naweza jipima, lakini sasa hii unaniachia unaenda. Mimi mwenyewe nijue status zangu.
Eh, eh,
Lakini unajua sasa hata tuseme ati nipime kama wewe pia unaona.
eh,
Automatically kama ati hiyo kama sina ugonjwa utasema tu yenyewe nimepima Ken. Eh? Lakini hakuwa anajishuku anajificha jificha.
eh, eh, eh.
Hiyo wanaume siwaamini.
Mm.
Mtu anaweza kuharibia heshima.
Mm. Heshima haiwezi haribika kama unajijua, unajijua bro.
Na lakini sasa najijua.
So so wewe sahii naweza kuita malaya.
Now I'm good. Yes. Saizi. Okay, Malaya is a nickname.
Wewe unaelewa, naweza kuita malaya.
Yeah, Malaya. Unajua sasa unaniita Malaya na chanzo.
Mm?
Nio cha yeah.
Chanzo ni umelala na wasichana 50, naweza kuita malaya.
Kwa sasa hapana. Ingekuwa huko nyuma ungeniita Malaya, sasa hapana.
Wewe ni mtu mzuri.
Sasa nimerudi. Sasa niko sawa.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Sasa huwezi niita malaya. Unajua ukiniita malaya na saa hii wasichana wengine pia wasema, ah, huyu jamani malaya ni malaya.
Mhm.
Ah, hapana. Itakuwa unaniharibia heshima.
Mhm.
Ingekuwa huko nyuma hapo ungeniita hiyo, hapo nilikuwa nafurahi sana.
Na hapo nyuma ulikuwa malaya.
Hata ukiniita hivyo nafurahi. Lakini sasa nikuja nikagundua sasa the meaning of malaya, ni kitu mbaya sana.
Mhm. Ni kitu mbaya.
Yeah, sasa sitaki hata.
Ah, tulikuwa tumeona saa hii maisha imebadilika.
Yeah.
Oh, umeniambia your mama alioleka mahali kwingine. Ulikuwa miaka mingapi? Ulikuwa miaka mingapi?
Okay, mi mama akioleka kwingine hapo nilikuwa na 5 years hapo.
Mhm.
Kitu 5 years to 6 years. Yeah, hapo.
Nikuulize, sisi kunajua sisi kuna watu tumegrow with African mothers.
Yes.
African mothers wenye we kuna siku tu mama kama kupiga mpaka ukaona "Eh, huyu ni kama si mama yangu."
Mimi mamangu hajai nipiga. Mama yangu mwenye ananizaa hakuwahi nipiga.
Hakuwahi.
Hata kunigombanisha because hatukuwa yani hatukuwahi ishi pamoja na yeye.
Mm.
Unaona?
Oh.
Hatukuwahi ishi.
Mhm.
Eh. Mtu mwenye alikuwa anani discipline alikuwa ni nyanyangu.
Mm. Mhm.
Nyanya. Eh?
Eh, alikuwa anakupiga sana.
Na alinisaidia, alininyoa. Alikuwa ananipiga sana.
Mhm.
Kwa sababu hii story ya kusumbua nilianza tu kitambo. Kwa mfano hata hiyo kwanza kutokanga kuenda kwa matanga nini mausiku usiku. Naenda kama niko mdogo, lakini naenda wananipata huko wananinyorosha nyanyangu.
Mhm. Mhm.
But alinisaidia.
Mhm.
Yeah. Lakini mamangu hakuwa anipiga kwa sababu hatujai kutana naye. Na yani hatujai ishi naye.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Unajua ukiishi na mtu ndio sasa anakusoma tabia na kupiga, lakini sasa hii mimi sikuishi na mama.
Mhm. Hamkuwahi naye.
Yeah.
So una plan kutafuta bibi lini wa kwanza? Juu unajua uko na kazi mingi kutafuta wanne.
Yeah.
So wa kwanza una plan kutafuta lini?
Okay, bibi wa kwanza kutafuta. In fact hata kama tu kesho hata naweza kuwa. Yaani ni mimi mwenyewe tu. Lakini yani nikisema tu hata leo anaweza ingia anytime.
Yaani uko tu na wewe uko tu na switch.
Mimi yani ufunguo tu nikifanya tip na anakuja. Kwa sababu mimi I just hold on. Bado nafinya.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Yeah.
Utafute shemeji aje akuwa anatupikia ugali.
Yeah.
Wakuwa watatu, mimi nitakuwa naenda kwa ule wa mwisho.
Ah bro.
Atupikie tu. Eh, ehe.
Ah bro. Hiyo ndagongewa.
Ah, nataka mi nikikuja kutembelea kuliko nilale penye huko juu uko na bibi huku wa kwanza, mi nalala kwa mwingine.
Yeah.
Yaani nalala hii nimekutembelea, sitaki kuenda.
Yeah.
Juu kuliko tulale kwa nyumba moja na uko na shughuli, mimi nilale kwa mwingine, sinaweza.
Haiwezi.
Kwani shida iko kwa nini iwezi?
Pesa ya room haiwezi nishinda kulipia. Naweza kulipia tu kwa guest house then ulale nikucollect money.
Eh, Unajua sasa uko na bibi watatu.
Hapo iko sawa. Yeah.
Mimi nimekutembelea.
Yeah.
The easiest thing ni kufanya tu sema bro, ah, mimi nalala kwa bibi wangu wa kwanza, wewe lala kwa ule wa mwisho.
Sasa unajua inategemea mabibi nimeweka wapi.
Penye tu umeweka.
So it's just a distance. Yes.
Kama si distance kubwa naweza niambia mmoja ako Nairobi, ako Kileleshwa, mwingine ako huko Kawangware, naambia ah, leo silali huko penye niko, enda lala huko kwa ule wa mwisho. Uwezi?
Lakini sasa unajua pia atakuwa unajua okay, haiwezekani kwa sababu bibi pia atasema ni setup. Unaona? Yeah.
Unanizeta.
Bibi atasema ni setup.
Mhm.
Atasema huyu mtu nikaa ananitega. Atatumaje rafiki yake akuja alale kwangu? Na yeye mwenyewe hayuko. Si unaona italeta ngori. Italeta ngori bro. Eh?
So, ni time gani ni labda ni story gani tu kwa hii mambo ya mapenzi na wanawake na relationship imai kuletea pressure, unakaa tu unasema
Yeah. Mm.
Eh.
Bro, hiyo kitu ishanifanyikia.
Mhm.
Yeah. Okay, mimi hata huyu msichana mwenye hata alienda. Si unajua sasa unasema ukweli. Siwezi sema alienda kando naenda kando.
Mhm. Mhm.
Mm. Unajua sasa sisi kama vijana bado.
Nataka uniambie ukweli, ilikuwaje ikakuwaje, nataka kukuelewa. Mhm.
Yeah. Okay, mimi kunielewa kwangu nilikuwa na msichana lakini sasa okay, ni mama mtoto. In fact hata ni wife.
Mhm.
Yeah. But nilishikwa. Yeah, nilishikwa.
Nini ilifanyika?
Okay, unajua sasa si okay, mimi hata mimi maisha yangu yani ya kazi na kifedha nimelelewa kilabu.
Mhm.
Kazi zangu zote ati napata pesa.
Mhm.
Maybe niende nifanye kilabu ndo nilipwe.
Mhm.
So hiyo wakati nilienda kilabu kujivinjari kukunywa tu.
Mhm.
Sasa unajua mwanaume na hatukosangi usharati.
Mhm.
Wanasemanga hatuwezi kunywa pombe peke yake. Sasa lazima ukuwe na backup, na backup ni mwanamke.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu pombe peke yake haiwezi ingia.
Mhm.
Yeah. So nikapata pale kasichana. Ah, hapo niko na kaganje kangu kidogo. Yeah, tukakunywa tukakunywa. Na hapo ndani tukafanya aje? Nikachukua pale ka room. But sasa siwezi mention hiyo club.
Mhm.
Yeah, hiyo siwezi mention.
Mhm. Mhm.
Kokote. Nikachukua ka room. Kalala na msichana. Ilikuwa tu mchana, masaa 11 hapo hivyo. Kidogo kidogo sijui hata wasichana wa klabu pia unajua pia, eh?
Mhm.
Unajua bro pia wanatakanga uende peke yako, lakini ukienda na msichana wivi inawaua.
Mhm.
Alafu maybe wakusome ndani wajue ground yako ni gani, ah, wanakuset up.
Mhm.
Sasa mimi nilisetiwa.
Mhm.
Kuja kuingia hivi kwa room, ah, kapiga shughuli, kakunywa kidogo, kasikia tu mlango.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuangalia hivi. Nilikuwa nimepiga order ya chakula jikoni, kadhani ah, maybe ni chef ndiye ananiletea food ama nini. Fungua hivi naona ni wife. Eh, bro, nilikaa chini. Eh? Nilisweat. Hey.
Mhm.
And from that day mpaka saa hii.
So wife amegonga mlango, ndio huyo kwa mlango, alafu ukafanyaje?
Hivyo hivyo ndo aligonga mlango. Nikaenda kufungua. Kufungua ni yeye.
Alafu ukafanyaje?
Hapo bro, huwa wasemi kitu.
Mhm.
Unanyamaza tu.
Mhm.
Eh, we kazi yao nisema eh. We? Eh? We?
Mhm. Yeah, hii ni gani?
Noma, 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 noma.
Mhm. Mhm.
We? Noma.
So mhm.
Eh, ilikuwa tu hivyo bro. But sasa is a part of life.
Yeah, so that is the worst moment umewahi kutana nayo, hiyo kupatikana red handed.
Eh, mpaka lazima hiyo ni changamoto. Hiyo nilipatikana red handed. And that's
Ulipatikana ukiwa uchi.
mimi sikuwa uchi. Mwenye nilikuwa naye, yes, alikuwa na kataweli tu. Okay, obvious alikuwa uchi. Hata obvious hata tukuwe na nguo. Kama umepatikana kwa room, eh? Kwa closed room, si automatically wanasema bana paka hawa mna sasa mnafanya nini? Yeah.
Mm.
Yeah, hata ngori.
Mhm.
Yeah. Hivyo. Hiyo ndio situation ishanishika.
Mbaya yenye ni mbaya sana.
Eh, na sitawahi sahau hiyo.
Hiyo utaisahau na hutawahi rudia.
Yeah, na sijawahi rudia. Na sitawahi rudia.
Na ukifanya saa hii uta make sure ushikwe.
Nita make sure.
Unajua mambo inafanyika. Hmm?
Yeah.
Mambo inafanyika mingi sana na nilikwambia jana kuna pastor pia amepatikana.
Yes.
Na ni normal things na amepatikana na mke akaenda. Pia wewe wenye ulipatikana wife alienda?
Yeah, wife alienda juu alikasirika. Then mimi nikasema okay, haisuru, iko sawa, you just move on. Yes. But now we are communicating like sasa hii ndio anataka, anasema anataka arudi, lakini mimi just I hold on. Nime hold on kidogo. Tulia.
Nataka uone kama uko tayari kupata mke.
Kama niko tayari kwa sababu hakuna haja tena akuje tena nianze tena kutoka nje. Yeah.
Sasa wewe tuseme kwa hii entertainment industry.
Yes.
Who is your crush, our lady crush?
Entertainment industry.
Kuna kina Vera Sidika, kuna nani mwenye unaonanga unasema huyu akinipea nagonga.
Mzee. Betty Kyallo. Eh? Hiyo mama huyo. Mama nimemlia. Hata in fact sasa nasikia ati Vera Sidika saa hii ati anatafuta Gen Z mwenye anaweza mkeep.
Huko hapa.
Sasa ningepata chance sasa, kwani ni kesho?
Mwambie kitu, mwambie ambie Vera Sidika kitu ataona, mwambie.
Vera Sidika, mahali huko mazee. Kama unatafuta tu Gen Z ndio huyu hapa. Yeah.
Nini uko na nini ya kuofa? Uko na nini?
Okay, ya kuofa?
Mti nini?
Yeye alisema tu so long as mwenye anafanyaje? Anamsatisfied.
Unaweza msatisfy?
Alafu sasa unajua Bukusu ni Bukusu tu. Mpaka lazima agonge. Yeah, Bukusu hawezi lala glass. Mwenye anammassage. Okay, I'm here. Yeah. Nikipata connection yake, aya mzee naenda. Hayo naye silalishi.
Sasa kama sasa hivi Vera Sidika anaangalia unamwambia nini?
Ah, Vera Sidika. Mahali huko bana. Wewe unatafuta Gen Z. Mimi ndio huyu. Yeah.
Unaweza fanya kazi yote yenye anataka.
Ah, naweza.
Hata unaweza mbebea handbag.
Anambebea handbag. Kila kitu. Hata kwanza hata akinama hivi. Ah, nampanguza tu mguu.
Unamuosha miguu.
Namuosha miguu. Yeah.
Ah, hii video itamfikia. Nitajaribu imfikie aone kama
Imufikie. Niko hapa.
Uko tayari kabisa.
Niko tayari, sijaoa. Yeah.
Na sasa tumeona, turudi kwa siasa kidogo, si ndio?
Yes, yeah.
Tumeona Waluya, Natembeya nani Wamunyinyi nani wanapeleka ng'ombe kwa Raila.
Yeah.
Lakini shida inakuanga hapo with the Luhya unity. You know, kina Natembeya wanapeleka kivyao, kina Eugene na Wamunyinyi wanapeleka kivyao. Shida Waluya, shida iko wapi? Si kama tu Kalenjin walipeleka tu 80 kama Wakale.
Wote pamoja.
Kama Wakale. Shida iko wapi?
Okay, sasa Waluya, unajua Waluya. Okay, hata okay, hii Waluya inakuja tu hata kwa boma. Wewe unaonanga, okay, in fact hata we kama saa hii brother yako akuwe anajiweza kidogo. Unajua atakusaidia. Anasaidia wa nje. Atakusaidia?
Hawezi.
Yeah. Sasa unaangalia na hapo. Hata tu brother yako ako na mali kivipi, yeye atataka tu ufanye aje, uende umfanyie kazi kwake. Hawezi kusupport. Na hiyo ndio shida inatupata hapa Bungoma. So mimi kitu yenye mimi nataka kusema kama kwa siasa, mtu mwenye anafaa unganishe watu wote pamoja, lakini Natembeya, Wamunyinyi, Eugene and na wengineo, mwenye nafaa waweke pamoja inafaa kuwe speaker.
Wetangula.
Speaker Wetangula. Speaker Wetangula yeye ni kama ni baba wa county ya, na yeye ni namba 3 kwa serikali. Yeye anaweza fanya hata in fact wachukue Eugene, wachukue Natembeya, wachukue Wamunyinyi, wachukue akina Eselia and whatever, alafu na Papa wa Roma waweke pamoja, alafu president apige simu. Ama okay, hao wote alafu wapigie president simu. Mtu simu yenye president atashika ya Wetangula. First thing. Si ndio? Yeah. Hao watu wakipigia president simu. President ya nani? President atashika ya Wetangula. Atashika ya Natembeya. Atashika ya Eugene. Itakuwa kando. Sasa mimi kitu nilikuwa nataka kusema, ingekuwa vizuri for now Wetangula afanyaje? Aleta hao watu wote pamoja, tukue kitu kimoja. Hata akitoka hata amalize tu itamu. Hata atoke huko juu, akuja afanyaje? Arudi kwa ground, achukue hao watu wote, wafanye mkutano na watoe mtu mmoja. Hata kama ni yeye mwenyewe tunaweza msupport.
Natembeya nani whatever wote tunaweza msupport hivyo. Lakini sasa Wetangula vile amejitenga, hao pia wamejitenga, sasa ndo hiyo msukosuko inakuwa. Yeah. Lakini sasa tukifanya hivyo tutaenda mbali.
Na shida ya kama Bungoma kama kaunti, hiyo governor inaenda wapi?
Okay, hiyo governor
Team Didmus, hii governor inaenda wapi?
nasikia team, lakini sasa okay, Wangamati.
Wangamati.
Lakini sasa unajua sasa wanasema okay, unajua wanaenda na history. For now mtu anaenda na history ya mtu.
Mhm. Mhm.
Vile amefanya nini maendeleo. Sasa hata hatuangalii maendeleo ama hatumefanya nini. Tunaangalia mdomo wako. Tunaangalia venye unaweza saidia mtu. Kwa mfano, alafu then tunaangalia wewe ni forgiver ama ni kill.
Mhm.
Yes, no, unaangalia kitu kama mtu kama Didmus hamwezi argue. Yeah, huyu hawezi kusamehe.
Mhm.
Alafu uende mtu kama team maybe mnaweza ongea. Okay, anyway, mimi siwezi suggest, lakini sasa mimi kama mimi mpiga kura wa Bungoma, mimi kura yangu nafanya nitapatia tu team.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Utapatia
Sitaangalia tu Wetangula ama naangalia nani.
Mhm.
Ndaenda nitapatia team as a personal, mimi mwenyewe die hard work.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na tumeona huko kwa Raila umepeleka ng'ombe mingi, saa hizi zimechinjwa zote hizo ng'ombe kweli?
Unajua, okay, wacha hata nikurudishe nyuma. Sisi kama Bungoma, watu wa kwanza kama tu, yani watu wa kwanza tungeungana tupeleke hata ng'ombe zaidi ya 80 ingekuwa Bungoma.
Mhm. Yeah.
Wangekuwa Bungoma. Lakini sasa mimi hata nauliza Wetangula. Na Wetangula unajua alikuwa die hard wa baba sana.
Mhm.
Mimi sikumuona hata in front hata na ng'ombe hata moja.
Mhm.
Eh? Watu wenye niliona ninatembea Wamunyinyi, UG. Lakini wengine sikuona, watu wenye wako kwa serikali. Hawako, hata baba mwenyewe amerudi na serikali. Lakini sasa namba 3 wetu, Hakutuwakilisha. Unaona?
Mhm.
Na hiyo tena pia ametuangusha.
Mhm.
Unaona? Simuona kama Wakale wametoa ng'ombe 80 kwa sababu miaka ya baba ni 80.
Mhm.
Eh?
Mhm.
Yeah. Sasa pia si ingekuwa vizuri, pia si tungetoa ng'ombe 80 kwa sababu miaka ya baba ni 80.
Mhm.
Yeah.
Na kumekuwa na fununu fununu eti speaker anaweza kuja kusimama useneta, inawezekana?
Itakuwa amejirudisha chini.
Mhm.
Yeah. Speaker wacha akitoka uspika aende tu nyumbani.
Mhm.
Yeah. Ama okay, ama hata aende tu, ama hata aende nje. Aende asimame vitu za nje.
Mhm.
Lakini akisema sasa utakuwaje namba 3 alafu tena ukuje kwa Senate?
Mhm.
Hmm?
Mhm.
Sinafaa unatoka kwa Senate uende juu.
Uende juu.
Sasa utoke juu tena urudi chini. Watu hawatakuheshimu.
Mm, haya.
Ya ataheshimika.
Ningesahau hili swali.
Yeah.
Kumekuwa na debate ha?
Yes.
Hawa wasichana wanafanya kazi klabu hawa.
Yeah.
Like, can you marry them? Unaweza waoa?
Okay. Msichana wa klabu. Yes, unajua inategemea. Hawa wasichana, okay, msichana kufanya kwa klabu haimaanishi ati yeye ni malaya, haimaanishi ati ni maisha ndiyo yanasukumanga mtu anafanya klabu.
Mhm.
Huyu msichana hata maybe, okay, in fact hata there is a graduate wanafanya klabu.
Mhm.
Eh? Kwa sababu maisha imekusukuma. Unaangalia huku, unaangalia huku, hakuna. Sasa utafanyaje? Na kazi rahisi sana. Okay, kazi rahisi sana kwa msichana kutafuta kazi. Kupata tu kazi ni klabu.
Klabu, kuuza klabu.
Yeah. Kuuza tu kwa klabu. Hapo tu ndo ukitoka tu hapo ukienda tu pap utaandikwa kazi immediately.
Mhm.
Hapo. Lakini siku hizi kazi ofisi hakuna. Sasa hao wasichana wa club haimaanishi ati vile wakifanya club ni wabaya, hapana, ni wazuri.
Ni wabaya.
Unaweza pata hapa hata msichana andeni umuoe, ndeni anaweza vumilia kwa sababu yenye amepitia.
Mhm.
Kwanza hata hao ndio mabibi wenye unaweza oa.
Mhm.
Kwa sababu hakuna kitu yenye ashaifanya. Hakuna mtu mwenye hajaiona. Ukishamtoa klabu umlete nyumbani atasettle. Lakini sasa kuna tu wengine, mkulo okay, si wote, kuna mmoja anaweza settle mwenye sasa amepitia hiyo life.
Mhm.
Na kuna mwingine naye amezoea maisha ya club, hata maybe wewe unasema wacha mama, wacha niende club, anataka tuende wote.
Mhm.
Yeah, kwa sababu anajua yenye unaenda kufanya huko.
Mhm.
Kwa sababu pia anaona. Yeah.
Na kuna siku hizi kuna umeona kuna wasichana fulani wanatoka Kenya wanaenda Saudi Arabia.
Yeah.
Unaona kati ya unaona kama wangebaki Kenya tu wafanye kazi hapa Kenya na kuenda Saudi Arabia, unaona kuna change wana make ama kuna changamoto mingi kuliko advantages?
Okay. Kufanya kazi ya Saudi Arabia, I think ni advantage ya maisha because na mi naona In fact Saudi Arabia hivyo mimi naona huko nyuma nilikuwa nasikia watu wenye wanafanya Saudi Arabia walikuwa ni wakubwa sana, is just a 40 plus years.
Mhm.
Yeah. Lakini for now sasa naona tu hata mtu ako na 20 years msichana ameenda kufanya kazi huko.
Mhm.
Kwa sababu huko ukipata connection huko baida wanalipwa, wanalipwa.
Mhm.
Na kuna wengine hata wanalipwanga huko lakini wanatuma pesa huko. Tena wanatoka huko wanakuja wamewakula pesa zenyewe. Pressure inawashika wanakufa.
Mhm.
Unaona? Kwa sababu msukumo wa maisha.
Mhm.
Na mtu kuenda kufanya kazi nje ya okay, kufanya kama Saudi Arabia haimaanishi ati ni maisha ndio inasukuma mtu na familia yake. Kwa sababu maangalia huko hakuna. Na Kenya nayo hakuna kazi. Hata usoma aje lazima paka ukuwe na connection. Na hiyo connection lazima paka hata maybe ukate kashamba, upeane ka kitu ndio uandikwe kazi. Yaani kama umesomea.
Juu tumeona juzi kuna watu walikuwa wanalia kwamba wamequalify lakini wanataka 100 400,000 ya join KDF.
Yeah.
Umeona hizo story?
Hizo story nimesikia kwa sababu hata kuna juzi mwingine pia hata akalia akasema, bana, mimi nilikimbia nikakuwa number one na kwetu hatujiwezi, nimeenda kukufia kwa sababu ya familia yetu.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa kufika huko nimequalify kila kitu, nimepita status, lakini sasa niliona tu gari inakuja inaleta na mtu hata hajafanya wakampatia barua yangu. Si unaona?
Mhm.
And that man alilia sana. Hiyo kitu hata iliuma.
Mm. Tutaona kama Murkomen atamwangalia.
Yeah. Yeah. Ati?
Tutaona kama watamwangalia serikali najua hii video serikali ishaona.
Yeah, yeah. Yeah. Sasa hiyo inafaa mimi nikisema hivi Waziri Murkomen inafaa sasa aangalie. In fact, yeah, in fact aangalie.
Angalie watu kama hao.
In fact hata okay, mi naona hata tuseme kama wabadilisha hata mtindo wa kuchagua makurutu.
Mm.
Wanaweza fanya hivyo wakuje kama okay, kama wanataka tukusaidia kama familia yenye hajiwezi. I think hata wanasemanga ati hii kitu kama jeshi ya askari hii inakuanga ya watu wenye hawakusoma vizuri, wenye hawaja qualify kwenda university.
Mm. Mm.
So, like unapata mtu ako university anaenda KDF.
Aende KDF.
So, sasa hapo tunashinda.
Mhm. Na mi naona kama kuna kazi yenye wangeacha tu watu waende mamilioni, watu wenye wanataka wote ni hii kazi ya polisi na KDF.
Sasa
Juu ni kazi ya kulinda nchi, ni kazi ngumu. Wachukue tu mtu mwenye anataka
yeah, wachukue tu wote. Mwenye anataka tu yeah.
anataka tu yani wakikuja kwa uwanja kama kuna watu 2,000 na wanachukua watu wote, wasichague.
Yeah. Yeah. In fact hata wao hata unaona okay, wangefanya hivi. Hii kitu ya kuchagua hii, kama watu wananisikiza, niwape tu mwelekeo. Kuchagua wale askari KDF and whatever wote inafaa wafanyaje? Okay, unakumbuka wakati wa inakuanga census, eh? Hii ya kuhesabu watu wanaendanga nyumba by nyumba, ama wanasemanga kupeana chanjo kwa boma kwa boma.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Wangekuwa wanatumia hiyo mbinu. Unajua kama chief anaenda hapo, chief wote nani na hata county commissioner wanaenda kwa boma kwa boma na MCA, eh?
Mm.
Na liguru hivyo.
Mm.
Sasa unaangalia kwa hiyo boma unasema yenyewe hii boma haijiwezi, wacha tuchukue kijana fanyaje aende hivi.
Aende jeshi.
Yeah.
Mm.
Unaona? Sasa wanaenda one by one. Kama tuseme MCA anaangalia area yake ni boma gani yenye watu hawajiwezi vizuri, MCA anachukua huyu mmoja anampeleka hivyo hivyo. Hiyo ingesaidia, lakini kusema tu watu wanaenda wote general, hapana, haitaweza.
Mhm.
Na hii haitaisha hiyo, haitaisha.
Yeah, itaisha. Asante sana, tumepiga story. Kwa hii ni story yetu ya kwanza.
Yes,
Ni story yetu ya kwanza na tunaendelea na story ni nyingi.
yeah, naendelea.
Tutakuwa na pia live shows zenye tunapiga muziki.
Yeah,
Tutakuwa na watoto wazuri kwenye hii live sets hizi za muziki.
yeah, yeah, yeah,
Lakini kwa sasa tutawachia hapo, alafu tutapatana kwa the next video.
yes. The next video.
Itakuwa tu leo, lakini tutapatana kwa the next video ambayo tutakuwa tunapiga story nyingi sana. Tuambie hapo kwenye comment section unataka tuongelee story gani, tupige story gani. Kama kuna mgeni unataka tumlete, tulete mgeni yupi.
Yeah,
Kumbuka tutakuwa tunaleta wageni wengi sana ambao tutakuwa tunaongea na wao, tutakuwa tunapiga story, tutakuwa na watu watakuwa wanaongelea maisha yao, watakuwa wanaongelea vitu mingi sana. Kama huja subscribe wafanye nini?
watu follow alafu subscribe. Yeah.
Asanteni sana. Peace.